Ati
Huyu ni mrembo wangu wa kwenda trips.
Wewe sasa na uko na ball. Hiyo ball kwanza hata ni yangu kweli?
We, umekuwa wapi?
Wewe niondoe hapa wewe, toka hapa wewe.
Umekuwa wapi wewe? Umekuwa wapi?
Si ati umpige vita.
Umekuwa wapi?
Nimewaita tu kwa upole, si ati
Umekuwa wapi wewe?
Ni unaniambia sasa wewe ni nani?
Tangu ndiako umekuwa wapi?
Ati oh, unaniuliza kama nani?
Unijui, saizi unijui.
Unaniuliza kama nani?
Ah,
Bora uniachilie. Unaniuliza kama nani wewe?
Wewe hujui mimi ni nani sasa?
Unaniuliza kama nani?
Sasa ndio hujui mimi ni nani?
Unaniuliza kama nani? Damu si labda hata ulikuwa unanyesha.
Mbona ulinipea ugonjwa? Mbona ulinipea ugonjwa?
Ama si mimi nimecheka. Ni gospel tu.
Huyo ni nani?
Mkubali tu matokeo yenu tu.
Hiyo ni nani? Huyo ni nani?
Shika simu yako.
You are even smashed. Na hata hukujua ni nani, even you don't know who is it.
With someone you don't know.
Eh?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. You ask for it and here we are. Ukiwa mentioned, I ensure before we do our follow-up, I ensure tumefikia all the parties possible. Wenye wanakubali tunaendelea nayo, wenye wanakataa hatuwezi force. And I'm today privileged to have all these parties present except one, whom I'll be telling you who and why. But so far so good, and I thank God tumefika pale tumefika. Tuliona mama, tukaona daddy pia. Siwezi kuwa in favor of any, but this is just a family of cheaters. Sorry to say this because the guy admitted and we could see evident messages here from the lady. It is upon them to sit down as adults, being that the lady is expectant. Secondly, they have a very big kid. Na tunataka kufika solution, and I'm also here with Mr. Kento. Vitu zili arise. I want to ask him very many questions. Tunataka kuelewa, is this what they always do, ama did he know what he was doing, ama ilifikaje kafika hapa? But nitasema tena nashukuru ameweza kukuja, meaning that he's not guilty as charged until proven. Na I have the gentleman hapa, ndio tunataka kuanza na yeye. I want him to tell me ilianzaje ndio wakafikishana pale sasa. Hii marriage yenu imekuwa kama cha baba cha baba, where this one plays, huyu anacheza, huyu anacheza, huyu anacheza. Is it a serious marriage, ama you guys were just trying, or you people were just joking around, ama what was the foundation of this marriage? Sitaki kuongea mengi sana. Karibu and thank you very much.
Thank you, bro. So I remember it was on a certain afternoon. Tulikuwa Jeevanjee. So I met this lady and I remember we were enjoying chips. We had bought chips outside and then we were enjoying, and then all of a sudden I found that this lady, she was a bit calm. I asked her her name, she told me. And then after that, I realized that we had some like terms because she was also hunting for a job, just like I was. And then we started chatting, what, knowing each other, explaining some different things of life. And after that first date, I remember the next time we met at a certain hotel whereby we had our first date. So that is where we now so like we can become like terms because she said she was from a humble background and she was very humble, and the respect I saw from her, it shows that she's a very respectful woman and an ideal woman that I can say she can become my wife. So I was happy because now I had gotten a partner who we could even help each other in this life. And later on, that is where I found out now we can move in together because I've found my ideal person. After that, so it was the end of the first year. We moved in together and we started living as a husband and a wife. And luckily on the second year, yes, I can remember we were blessed with a child. The child is a boy, a very handsome boy, and I'm happy to have a boy. So things obvious, bro, kwa relationship hakukosangi ups and downs. So tumekuwa tukikosana mara kwa mara, of which bado tunajua kusolve issues. So We solve our issues very well, rightfully, and then we get back to each other kwa relationship. So remember, now we are in marriage. So we continued, and up to now we have 5 years, 5 years in marriage, of which I've known her. She's a good woman. I've never ever caught her cheating through those 5 years. She's been a good woman. We have been doing all the kind of things that marriage partners do, and I've really enjoyed the marriage up to when I remember it was most probably it was on a weekend whereby I noticed some kind of behaviors whereby I saw she started acting weird. Na hata wewe bro, ukiona mtu tu ameanza kuact weird, you have some questions. So I started doing my investigations to know that what is this that is making her to act weird. And then I realized she has been hiding her phone mostly. Sikuwa napata access ya simu because we were sharing phones. So she knew my password and I knew her password.
Sorry sana guys, ni story ya but at times we shoot a lot of videos and inatupatanga unaware sana. So as you are saying.
So I was saying about the weekends. So mostly she was alikuwa anatembea nyumbani, and then she was telling me that she's going home, of which singepigia mother in law kuconfirm juu namtrust bro. So obvious, unajua ukiwa umekaa na bibi yako for like 5 years, already you ushamtrust na juu hujaimpata na any cheating case, so unamwaminia tu. So anakuambia, "Babe, mi naenda home ushago, nataka kuona mother in law." Ah, nataka kuona yes, my mother in law, that is. So unampatia tu ruhusa, unamwambia saa enda umsalimie, unampatia do yenye itacater the bills, all the bills that will be at home, shopping, kila kitu. Unajua tu venye mama akikwambia tu anaenda home, namshughulikia tu. And then you tell her to greet her mom. Unamwambia next time utaenda na yeye. So I started being suspicious. Ai, nikaanza kushindwa. Ai, huyu like almost all the weekends anataka kwenda ushago. Nikaanza kujiuliza maswali. So si ndio sasa ile siku everything came to the limelight, of which ulinisaidia sana bro. Juu sasa ningeishi kusema I have got a trusted wife, of which kuna vitu zenye anafanya on my back, of which sikufurahia. Juu mi nimejicommit kwake yani like nasema tu niko na wife, hata siwezi taka kufanya kitu ingine juu madem ni wengi wako huku nje bro. Na sasa ukiona umeweka mtu kwa nyumba, like umemwamini na yeye zile vitu anafanya nyuma yako ni kitu inakuudhi, huwezi furahia bro. So nilifurahia sana juu sasa vitu zingine kwanza hapo niliona kwa simu. Watu wanapanga road trip. Ah, hiyo kitu ilikuwa inifurahisha. Unapata hadi kuna alienda akadishiwa, anadishiwa direct na hata ni mzee hajui. Ah, hiyo kitu bro haikunifurahisha kuongea ukweli. Tena tuliona bado kwa hiyo simu kuna bitch anadai ati bado atataka kuhave nini, kuna venye atataka kusmashiana na hiyo bitch, of which sijui kama washafanya hivyo. Juu ukisikia chenye anaongea hapo kwa hiyo simu, like ni kitu inaweza kuudhi bro. So mi sikufurahia.
Mami, nafikiri allegation yako ni very powerful. Hey. Labda uko na reasons zako, unaweza jitetea vipi hata ukiona vile mambo zinaenda?
As much as tulijuana tukapendana na tukakaa pamoja, mi napendanga raha na yeye huwa hajaribu kunipa raha. Kila time tu ako kazi, hanifanyiangi bash, hatuendangi out. Yaani hanitreatingi ni feel like a woman, as in feel appreciated. Twende tu mahali, kazi tu nikae nyumbani, nimlelee mtoto, nioshe nguo zake, ni clean nyumba. Ah, nimechoka. Sasa mi nilipata, nilijuana na hao marafiki wangu tu. Eh? Nilikuwa nimeenda baby shower, wakanitolea form. Sasa hapo mimi niko na shida kweli? Eh? Yeye mwenyewe alishindwa kunipelekanga out. Of course hata mimi ni mtu niko na tamaa ya kutoka tu ni engage, ni relate na wengine. Sasa mi mambo yanasema it's very unfair.
Na wewe kama unajua unapenda raha, why did you enter marriage?
Sasa marriage doesn't mean you're in prison. Marriage pia ni kufurahiana, otherwise tukikaa hivi kwani tumekuwa marobots tukaange tu.
Does that mean you smash with people you don't even know? Mata tujui ni wangapi.
Eh.
Sasa hapo it was not ati nilikuwa nimeplania raha ya aina hiyo, but it happened, so nifanye nini?
It happened and you are not even remorseful. Unataka tena kwenda next. So it means you don't mind.
Bro.
Yeah, sasa kama ilimwagika ilimwagika, nifanye nini? Eh? Imesha happen. Eh?
You are pregnant, right?
Yes.
Na bado uko na nini? You are pregnant na bado unakunywa pombe. Are you not scared of your health?
Of course I am, but it was just for that one time.
Mr. Kento, naona tu focus hapa. Maoni yako ni yapi hapa? Juu ulitajwa hapa na mimi sijui kitu unafanya, chenye unafanya, vile mlipatana. What we know, you sleep with people's wives, as far as I'm concerned.
Huyu mama tulipatana naye Vasha, alikuwa amekuja Bash na mabeste zake. Hapo tukajuana, nikachukua namba, tumekuwa tukiongea, nikimuitia form anakam. So mi sikuona kama ni vibaya kumtolea form.
Ulijua ni bibi ya mtu?
Yeah, nilijua hata mi niko na bibi, niko na mtoto, but lazima maisha ya mtu ajienjoy.
Na vile unakaa innocent hivi bro. Uko sure is your wife happy about you ukiendaenda na mabibi za watu pahali mna smash smash?
Mi bibi yangu nimemweka fiti na huyo mtoto wangu, so pia yeye anaenjoy maisha pahali yako.
Kubwa labda huu unaweza jua mimi hata.
Bro, wacha kwanza nikuambie kitu moja, eh? Huu ukiwa kama mwanaume lazima ushughulikie bibi yako. Sasa kaa saa hizi ako na ball. Mimi namprovidea kila kitu. Namwambia wewe, mimi hata sometimes hata nimemwambia asiende job. Eh? Nakuja nampatia, namuuliza unataka nini? Namwekea shopping, kila kitu kwa nyumba, kichenye chote anataka namwekea huko. No, at least hata mtoto akue healthy bro. Alafu sasa ndiye huyo anaenda road trips. Hata wewe bro unaweza sikia aje kuongea huku kweli. Unajisacrifice ndo at least umpatie chenye anahitaji, asi struggle. Eh? Hata nikamwambia hata hiyo job anaenda, aachane na job. Sasa bro, sasa tena unasikia ati bibi yako ndiye anaenda zio. Na huyu kwanza ndiye wewe ndio huyu kwanza ndiye Kento. Eh?
Achana.
Huyu ndiye Kento kwanza. Kwanza wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Usisimame, ewe muongeleshe tu.
Hapana wewe. Mwalimu unafunza nini?
Nafunza ECD.
Ah, toto ndo unawapoteza hivyo. Unaonyesha venye wanafaa kutumia madawa.
Peana heshima.
Eh?
Peana heshima.
Ati heshima, heshima gani? Wewe ni mheshimiwa?
Peana heshima.
Wewe ni mheshimiwa? Bro, huyu jamaa mimi naweza mgonga bana. Huyu naweza mkunja kunja huyu. Juu huwezi niambia we kazi yako ni kuchukua mabibi za watu unawapeleka road trip. Bibi yako ako hapa. Umeleta bibi yako ukapeleka nini road trip?
Achana bibi yangu.
Eh? Oh, mabibi wengine ndio sasa unataka kuharibu. Unawapatia tu madawa hapa.
Kama umeshindwa kumaintain bibi yako.
Eh? Na hata ikosi hata hii ball hii.
Keti tu bro, keti tu.
Hii ball haikosi hata ni yako wewe.
Unakuliwa dem juu wewe umpei furaha. Si umpelekage out hata wewe.
Ati furaha.
Si ndio?
Amekwambia ana furaha?
Ana aliniambia ana. Kila saa nikimuitia form anakuja.
Mmeenda mara ngapi na yeye?
Ah, mara moja. Mara moja.
Oh, unasikia bro? Umejisikilia mwenyewe. Huyu sasa unashindwa. Huyu kwanza hata sijui nitamfanyia nini. We nini unakosana kwa nyumba?
Si unipei furaha.
Furaha gani?
Unanifuga tu kwa nyumba kama mbuzi, mi kwani ni kuku?
Kuna kitu unaitisha kwa nyumba na kunyima?
Eh, hiyo furaha.
Haya. So unasema sasa furaha ndio sasa umeenda kutafuta nje, si ndio?
Eh.
Furaha ni nini kwako?
Furaha ni kwenda out. Hata mi nivae ile kiatu amenibaia, kadress kenye mi nimechagua. Eh? Niende hata kama ni kula nyama choma na yeye tucheke. Sio kuna mpaka najipata tu natafuta urafiki tu huko nje nikajibambe na huko.
Kento, uko na mtoto?
Eh, mimi niko na mtoto.
Msichana mvulana?
Msichana.
Akipelekwa hivi out asmash na watawajui utafurahia?
Unajua ukimweka vizuri hizo akiitwa hizo mafomu hatakuwa naenda. Sasa ule jamaa ameshindwa kuweka bibi yake vizuri, ndio maana namuita na anakaa.
Na wewe bibi yako amekuweka vizuri juu unaenda hizo form.
Bibi yangu ako sawa, mimi ndo nimemweka. Nafurahia maisha.
Nawe bwana umeendai na bibi yako.
Mbona usibebe bibi yako ndio yeye pia alale na watu wajui?
Bibi yangu kazi yake tu ni kutulia kwa nyumba. Tunaenda na yeye zile siku nimepanga, but hizo siku zingine natafuta warembo.
So ni mrembo wa one of the warembo wenye unatafutanga.
Eh,
Ati?
Huyu ni mrembo wangu wa kwenda trips.
Wewe. Wewe sasa na uko na ball. Hiyo ball kwanza hata ni yangu kweli? Mi bro walai hata naona hii ball si yangu.
Acha nikuulize sasa.
Naona hii ball si yangu.
Familia yenu mimi siwezi jua vile mlieka rules. Labda mlieka rules. Are you in open relationship where anyone can sleep with anyone?
Me, as far as I know, I am in an open relationship.
Where did you fall out of love in this place? Because pia unaweza kuwa hauko in love niwaambie mtu. Na we bro pia sitaki tusahau ati you also cheated.
Yes, na niliadmit huyu hata ajui wenye amelala na wao.
Difference yako na huyu ni gani?
Huyu hata ajui wenye amelala na wao. Alienda akakunywa na alikuwa honi, hata ajui ni watu wangapi walilala na wao. Na bado nimesikia hadi kuna bichi mwingine hapo, sijui bichi mgani. Umekuwa lele sasa. Umekuwa lele hadi unalala hadi na mabiches. Na sijui umelala mara ngapi na wao.
Na we yule demu ulilala nao mbona ulimblock?
Bro, si ni mmoja tu.
Mbona ulimblock?
Sasa hiyo si nilimaliza story yake. Juu sasa nilikuja kurealize baadaye.
So wewe pia unalala na mademu na block, si ndio?
Hiyo ndio kazi
Nilikuja kurealize baadaye. Sasa wewe hata wewe hao wote unalala hata hujui ni akina nani unalala nao.
Sinitiwe yule mgeni tu tafadhali. Nikuulize, unalalanga na watu na unawablock?
Hapana. Hiyo hata sijaifanya.
Unasema hapana nini?
Wewe hata sijui unaongea nini wewe. Wewe hebu nyamaza kwanza.
Difference yenu mimi sioni. Si kila wewe ulicheat.
Hakuna bro, bora unamsaidia. Huyu amelala na mtu, watu wengine hata wajui. Analala tu, bora analala tu na yule mtu yoyote.
Na sisi hatujui umelala na
Huyo mwenye ulala ndio unajua?
Nani?
Eh.
Huyo si ni mmoja. Wewe umejua umelala na wangapi wewe?
Mmoja. Mmoja aje?
Hata sijui unaongea nini. Nyamaza hapo.
Mmoja kati ya wengi.
Wewe nyamaza bana.
Unaona yule anakuja unamjua?
Nani huyu?
Wewe, umekuwa wapi?
Wewe niondoe hapa wewe.
Umekuwa wapi wewe?
Toka hapa wewe.
Umekuwa wapi?
Si ati umpige vita.
Umekuwa wapi?
Nimewaita tu kwa upole, si ati
Umekuwa wapi wewe?
Ni unaniambia sasa wewe ni nani?
Tangu Dek umekuwa wapi?
Ati unaniuliza kama nani?
Unijui, sasa unijui.
Unaniuliza kama nani? Bora uniachilie. Unaniuliza kama nani wewe?
Wewe hujui mimi ni nani sasa?
Unaniuliza kama nani?
Sasa ndio hujui mimi ni nani?
Unaniuliza kama nani?
Sasa ndio hujui mimi ni nani? Mbona uliniblock?
Unaniuliza kama nani wewe? Wewe ni nani kwanza?
Mbona uliniblock? Hujui mimi ni nani, si ndio?
Toa hapa, wewe. Wewe unaona?
Hujui mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Hujui mimi ni nani?
Ah bro, huyu ni nini sasa?
Hebu niambie umekuwa wapi tangu Dek?
Umemtoa wapi huyu?
Tangu Dek umekuwa wapi wewe?
Toka hapa ati Dek.
Shida unajua mimi
Unaniuliza kama mimi ni bwanako.
Wewe
sijajua hata shida yenu.
Wewe toka hapa, wewe.
sasa hivi ndio umekuwa si bwanangu. Uliniambia nini tukipatana?
Unaniletea upuzi, unaniletea upuzi
Uliniambia nini?
Alikwambia nini?
wewe.
Huyu msee No.
Toka hapa. Wewe.
Hey.
Alikwambia usipige msaa, huyu msichana mdogo.
Nilikwambia mimi ni vajo wewe.
Ati vajo.
Nilikwambia hivyo.
Kwani wewe ni vajo peke yako hii Kenya? Toka hapa wewe.
Wewe uliniambia si uliniambia utanioa alafu unaniambia nini?
Toka hapa.
Nakuja kutoka uko na hadi bibi wewe.
Nini bibi kwani wewe ulinipatia?
Keti tu.
Eh? Uko na hadi bibi na mtoto na huwezi niambia tukijuana wewe.
Ulinipatia bibi? Toka hapa, wewe. Toka hapa.
Stoki. Hapa stoki.
Toka hapa wewe.
Hapa stoki wewe. Hebu niambie umekuwa wapi? Mbona uliniblock?
Toka hapo wewe. Toka hapa.
Mbona uliniblock?
Mami usimpige.
Unajua uliniacha na ugonjwa huyu. Mbona uliniblock wewe?
Venye umeisha hapa. Toka hapa.
Mbona uliniblock?
Toka hapa.
Uniacha na ugonjwa na uniblock wewe.
Toka. Nenda huko. Wewe bro umetoa huyu.
Umekuwa wapi tangu Dek? Sasa hii tuko March. Hizo miezi zote umekuwa wapi?
Nakaa spaghetti hapa. Toka hapa.
Umekuwa wapi wewe? Sasa ndio umejua mimi ni spaghetti, si ndio?
Alikublock, alikublock wewe. Alikublock wewe.
Dek uko 30th.
Wewe.
Umekuwa wapi huyu msee?
Alikwambia aje? Alikwambia aje? Hebu niambie.
Huyu msee,
Alikwambia aje?
huyu msee tulipatana naye Sanford Tao.
Wewe nyamaza, unaongea
Alikuwa Ninyamaze nini? Alikuwa nyuma yangu kwa line huyu msee. Akanibaia chipo tukajuana hiyo siku tukaongea na nikampea hadi namba. Hawezi niambia hadi ako na bibi huyu. Nilikwambia mimi ni vajo wewe.
Ah, vajo kitu gani? Siku hizi Kenya kuna vajo wewe. Toka hapa, wewe.
Bro, usikuwe mkali kama umepatikana hata hawa
Hakuna.
Hadi hakuniambia ako na bibi huyu. Naweza sana shtukia ako na bibi hadi mtoto.
Wewe naye nyamaza, unaongea nini hapa?
Hebu niambie mbona uliniblock wewe?
Ndio niele. So alikublock juu ya nini?
Mimi sijui, maybe ni juu aliniacha na ugonjwa hadi sijui.
Ugonjwa gani?
Syphilis huyu. Nimekuwa nikiheal ugonjwa pale unaniblock.
Umetupea sisi wote wewe.
Wewe kwanza wewe unalala na kitu yote unapata na unaongea hapa.
Sasa hata hatuwezi jua nani hapa alianza na hii syphilis, nani yote hapa.
Huyu ni alinipea ugonjwa huyu.
Usimpige.
Mbona uliniblock?
Keti tu mkubwa.
Mbona uliniblock?
Na kublock wewe hata nakujua.
Keti tu mkubwa.
Unijui saizi ndo unijui, si ndio? Saizi ndo unijui nikukupea ulikuwa huko unanijua, si ndio?
Msipigane. Keti tu mkubwa. Acha kuwa mkali. Kama ni bibi yako
Wewe na unaongea saa hizi wewe.
Unamuuliza nini? Nikaa wewe ucheat.
Wewe bro, nitolee huyo hapo.
Stoki hapa. Si uliniambia utanioa?
Wewe Wewe unaona hapa ni watu wazima wako hapa na wewe ni mtoto hapa.
Hiyo nyumba tunaishi watatu. Stoki hapa. Stoki hapa juu mimi ni mtoto.
Kuja hapa.
Huwezi shika huo dem. Acha.
Ukinifaa huku unajua mimi ni mtoto, si ndio?
Toka hapa wewe.
Ah, usikuwe mkali mkubwa.
Huku unajua mimi ni mtoto. Sasa ndio umejua mimi ni mtoto.
Toka hapa wewe.
Mami usimchape, achana
Toa utoto hapo upeleke huko.
Stoki.
kuchapa naye.
Enda ukaive monyonyi huko. Unaona watoto hapa?
Hapa stoki.
Toka hapo wewe.
Bro, na wewe ni mkali kwa nini bro? Na hizi vitu. Si unaona hao wametulia.
Huyo huyu.
At least wamekubali matokeo yako.
Wewe.
Ah, sasa tu wajamie. Mbona wewe ndio mkali sana na wewe pia unadanganya?
Na wewe ndio mbaya hapa sana.
Unapeana hadi syphilis.
Huyu kwanza venye ameni huyu.
Amefanya nini? Wewe nini yenye hujafanya?
Wewe tumekaa naye miaka 5 na unanicheat wewe.
Sasa unasema nini?
Nini ushaikosa?
Wewe ucheat namuuliza nini? Wewe ucheat.
Wewe jamaa, wewe hebu toka hapa kwanza wewe.
Sinyamazi hapa stoki.
Unapeana syphilis unablokiana.
Keti tu mkubwa tafadhali.
Eh.
Hapana, huyu unaniletea nini hapa?
Hapa hakuna, hapa stoki.
Toka hapa.
Stoki hapa.
Hey. Kama mimi pia amesema atoki.
Venye umeisha hapa. Kwani huku mahali?
Umemtafutanga?
Maisha na umemkula.
Eh. Huyo hadi nilimtext na alikuwa
Since when?
Toka hapa wewe.
ameniblock. Nikamtext na simu ya beshte yangu ikaingia, alafu ananitusi sijui fuck you hapo. Alafu unajifanya unijui, si ndio? Hapa stoki. Penye uliniambia utanioa ndo unanioa.
Wewe bro, sasa umetoa wapi huyu?
Hapa stoki.
Usinikaribia unipe syphilis.
Hapa stoki.
Wewe kwanza hata labda sisi vili tuko nayo wewe. Uko na zingine hadi.
Nipatie tu mic yangu. Jora mmeni confuse. Mimi sitaki hata kuwasumbuana na nyinyi.
Ai,
Hapa stoki.
ni mambo haiwezekani.
Wewe toka hapa.
Stoki hapa. Unanioa venye uliniambia unanioa. Si nilikwambia mimi ni vajo, si ungeachana na mimi.
Wewe huku vajo wewe hata.
Si kwa vajo, si ndio?
Nani kuna hakuna vajo hii Kenya.
Sawa, sawa.
Acha kuniambia unaniambia nini?
Hakuna damu uliona.
Wewe ni nini?
Eh.
Damu si labda hata ulikuwa unanyesha.
Mbona ulinipea ugonjwa? Mbona ulinipea ugonjwa?
Ugonjwa gani? Tulikuwa na yeye. Kuna mahali tumekuwa na yeye.
Hujui Ah, tuko na wewe.
Ai, nini unaniambia hapa?
Naota.
Bro, sasa huyu umemtoa wapi sasa?
Si unamjua?
Huyu subuhi unamleta hapa wa nini?
So umeitikia unanijua, si ndio?
Wapi? Mimi nakujua.
Eh, unijui?
Unanijua hata ushainiona?
Eh, nakujua.
Ulinionea wapi?
Sijui kwenye nilikuonea.
Wewe unaota wewe. Ah, tunajua venye wanaekeleanga watu ati ndio.
Mimi unajua mimi nitakuacha na bibi yako kama ni hivyo, mimi nikatie tu hiyo kitu mimi siingilie.
Enda wewe. Toka hapa.
Stoki.
Acha kumpush kama ni wako ni wako basi.
Wangu nani? Mimi hata simjui.
Ah, usikuwe mkali, uzue kwa dem alikuwa na wewe.
Hapana. Mimi simjui mimi.
Akalala na wewe. Akupatia syphilis.
Eh.
Syphilis gani?
Hujui si yenye uko nayo wewe ama ulipona?
Ah, wewe kwenda wewe. Kati ya mimi na yeye nani anakaa mgonjwa?
Sijui.
Wewe acha.
Nikatie tu mimi sisemi kitu hapo.
Sasa ndio umejua nakaa mgonjwa, si ndio?
Acha wewe.
Ukinikatia.